J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mchezo ni kati ya Simba SC wana Lunyasi wakicheza na Al Hilal ya kutoka kule nchini Sudani. Unaposikia Al Hilal sio timu geni masikioni mwako. Wameshakuja hapa wakacheza na Yanga Africa ambaye ni watani wao wa Simba, wakaja tena wakacheza nyumbani kwa Al Hilal Sudan pamoja na Yanga. Hao pia wamekuja na walikuja kwa ajili ya mchezo wa kirafiki, wakacheza pamoja na Azam FC ya kule Chamazi, wakacheza na Namungo ya kutoka Ruangwa, na leo mchezo wa kirafiki wa mwisho wanacheza na Wanalunyasi Simba. Mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni. Mtazamaji, J&R Mtita tumeshafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama kawaida yetu ni kukupa burudani wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia. Rafiki namba moja wa michezo na burudani. Mpaka hivi sasa ni takriban saa 8, bado mageti hayajafunguliwa ya kuingia ndani, lakini wana Simba wana Lunyasi kama unavyowaona wameshafika wenyewe, nakwambia kama wote leo wataka kumuona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka pamoja na Jean Baleke anakwambia magoli mawili, mechi mbili, magoli mawili, ana balaa huyo. Tuongee na mashabiki wa Simba hawa hapa wamefika. Sasa wewe mzee, wewe shabiki wa Simba au PSG?
Mimi shabiki wa PSG na Simba.
Vipi sasa tuambie kuelekea mchezo, japo mchezo wa kirafiki lakini Al Hilal si mnawajua?
Wenyewe wanatujua, muulize Ibenge anaijua Simba vizuri. Ibenge anaifahamu Simba kindakindaki.
Kwa hiyo Ibenge anajua kama hana historia nzuri hapa na wanalunyasi.
Leo anachezea, yeye mwenyewe anajua kabisa. Na hii ni mechi ya kirafiki, tunataka tumuonyeshe ukubwa wa Simba.
Lakini kumbuka mtani alisumbuliwa sana na Al Hilal.
Ushasema mtani, hii ni Simba.
Kwa kuna utofauti.
Simba hata mwenyewe unapoitaja Simba unajua hii ni Simba.
Uliangalia mpira jana?
Nakwambia hii ni Simba.
Sawa, sawa, mimi nakubali. Mpira jana uliuangalia?
Mpira gani aliocheza?
Mpira gani ule?
Mpira gani?
Mpira gani aliocheza?
Hamna mpira mule.
Yaani wale pale bila kuwa na vitu, yani makona kona hawezi kushinda.
Makando kando kibao.
Makando kando hawezi, yani magoli gani yale?
Magoli mingi akupewa tu.
Magoli ya kupewa vipi? Aziz Ki kapiga bonge la shuti.
Sikapewa?
Shuti wa kipa, yani mabeki wanafanya hivi mpira unapita sana,
Si ndio kapewa
Kipa mwenyewe katoa assist.
magoli gani yale?
kapasiwa hapa kishinda.
Kipa mwenyewe wa Namungo katoa assist.
Dida.
Kipa mwenyewe wa Namungo katoa assist ya goli.
Katoa assist ya goli.
Sasa
Kwa sababu yule ni alikuwa ni kipa wao. Sasa amechezea Yanga yule.
Na asilimia nyingi tutajua mtoka Mungu mtoka Yanga.
Nyinyi leo sio watu wanasemaga mbona wao Namungo ndugu zao Simba, leo mnawakataa ndugu zenu?
Hamna, unajua sometime hata ndugu mmoja anaweza kukani kwenye matatizo.
Hamna.
Kwa hiyo Namungo ametukana Simba. Namungo ni wametukana.
Wamewakana. Aya. Kwa hiyo adui yako muombe njaa.
Na kombe ili achukui.
Baleke ana balaa huyo.
Ndio hivyo.
We, ana balaa huyo.
Atafunga huyo.
Wanamjua Baleke.
Anaweza akamfikia Mayele.
Si Mayele, subiri msimu uishe huu. Baada ya msimu unaokuja ndio utamjua Baleke kwa nini alipokuwa TP Mazembe alikuwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli
Hata utani.
Kwa nini
na Mayele akiwa nyuma yake. Kwa subiri tu, ni jambo la muda tu.
Kwa hiyo ni swala la muda.
Ni swala la muda tu.
Wala muda.
Sawa.
Baleke ana game mbili. Kafunga magoli mawili. Wamemsajili Msonda, anacheza game ya tatu anafunga kitimu gani kile kitimu kidogo ndo anakifunga. Game kubwa haziwezi. Kwa hiyo kwa Msonda wamepigwa.
Kwa hiyo wananchi wamepigwa.
Wamepigwa pale kwa Msonda.
Wana we. Nabi mkocha amesema apewe muda.
Apewe muda wapi? Yule ana mikimbio. Kwa hata kumchukua Masai akimbie pale. Sasa Masai wenyewe anakimbia.
Na ni mikimbio hiyo.
Mikimbio ana sio mchezaji, ana mikimbio.
Sawa, mtazamaji, tunaendelea kama hivyo, wana Simba wameshaanza kufika hapa. Namuona mshabiki wa Azam naye amekuja. Shabiki wa Azam huyo hapo naye ameingia bwana. Jana amefungwa, naona leo pia amekuja kuangalia mpira. Sio mbaya, nikamfuata nikapiga naye story. Atuambie mechi ya jana ilikuwaje. Bwana umeng'aa kwenye kamera yangu bwana. Kaka, habari yako? Umeng'aa kwenye kamera yangu. Sogea, sogea uongee. Pole sana, jana sikia umepigwa bwana Dodoma Jiji.
Hapana, mimi shabiki wa Simba sio Azam.
Sasa shabiki wa Simba unavaaje jezi ya Azam?
Sasa nzuri, si vazi la taifa ile.
Kumbe.
Hii vazi la taifa, ila mimi shabiki wa Simba kabisa.
Wewe Simba. Mchezaji gani anakuvutia sana Simba ya sasa hivi?
Sasa hivi karibia wote.
Karibia wote. Kumbe.
Wote nawakubali.
Kwa hiyo wewe Bongo Simba, alafu Uingereza Chelsea.
Chelsea damu kabisa.
Chelsea damu kabisa. Sawa bwana. Sawa mtazamaji, endelea kutufuatilia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter @JNRMtitaTV.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.